Wakazi zaidi ya 150,000 kutoka tarafa ya Wanging'ombe wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wanakosa huduma ya maji safi kutokana na baadhi ya wakulima wa vijiji vya Mungate na Imalinyi kuzuia maji ya chanzo cha maji ya mto Mbukwa na kuyatumia kwa shughuli za umwagiliaji mazao mbalimbali ikiwemo vitunguu. Operesheni ya kutafuta sababu ya maji kutowafikia wakazi hao imefanyika na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Wanging'ombe ikiongozwa na mkuu wa wilaya Wanging'ombe Mheshimiwa Claudia Kita na kubaini zaidi ya ekari 10 za vitunguu zinazolimwa karibu na chanzo cha maji, huku maji yakiwa yamezibwa na kuelekezwa shambani.
Kwa kupitia siku hii ambayo tumeanza siku ya kwanza ya doria, maana itakuwa endelevu, niwaambie tu wakulima ambao wanatumia maji ya mto kuyachepusha kwenye mfereji wake, kuyaelekeza kwenye mashamba yao kinyume na sheria na utaratibu. Hili naomba sio la kuwachekea wananchi wako. Hakikisha hakuna mwananchi tena tukiondoka sisi anakuja tena kuziba maji hapa. Sisi tuna uwezo wa kuja kuweka doria huku usiku unaosema ambapo watu wanakuja tutakuja. Yoyote atakayekamatwa kwa kweli hatabaki salama, kwa sababu maji ni uhai wa watu wengi. Hatuwezi kumwacha mtu mmoja awe tajiri kumwagia vitunguu alafu wananchi mamilioni ya watu wakawa wanakosa maji. Hili haliwezi kukubalika. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, waambie Mheshimiwa Rais ana nia njema ya kumtua mama ndoo kichwani. Ametuletea pesa nyingi tu, tuna miradi kama hii ndani ya wilaya yetu mingi, na sisi wananchi tumeanza kunufaika na maji, afu ghafla tu maji yao yamepotea kwa sababu ya kilimo, watu wachache wanalima na mwagia vitunguu. Nimesema hili halikubaliki, na waambie tutakuja tena. Leo wamekimbia. Tulikuwa na nia ya kuja kuwakamata, kuwaweka pamoja, kuwapa elimu na wananchi wengine wote ambao hata wale ambao hawalimi waweze kupata elimu, lakini wamejificha. Si ajabu naongea hapa, wako jirani huko. Waambie kuanzia leo asiwepo mtu yoyote kuja kuzuia tena maji hapa, kuchepusha mto huu kwenda kwenye mashamba. Asiwepo hata huyu hata mmoja. Wote wanaonisikia hata katika vyanzo vingine, maana sio eneo hili tu, tuna vyanzo vingi na maeneo mbalimbali pia shughuli kama hizi yaelekea zinafanyika. Kwa hiyo tunaanza hapa, kesho tunaenda kwingine, tutaendelea na vyanzo vingine pia.
Kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira wilayani Wanging'ombe WANGIWASA imechukua hatua ya kurejesha maji katika mkondo wake, na hapa mkurugenzi wa WANGIWASA Mhandisi Emmanuel Konkomo akaeleza madhara ya kulima ndani ya mita 60 kwenye vyanzo vya maji.
Kwa jina naitwa Engineer Emmanuel Alexander Konkomo, ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Wanging'ombe. Ndio nimepewa dhamana ya kusimamia huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kupitia mamlaka hiyo, na kuna jumla ya watu kazi wapatao 150,000 katika eneo langu la kazi ninalosimamia. Sasa baada ya kuona kwamba kwenye chanzo chetu cha maji mto Mbukwa maji yamepungua ghafla, tukaona hali ni hatari. Watu 150,000 pamoja na taasisi nyeti ikiwepo taasisi za afya kukosa huduma. Ilifanya kazi ya kuwasiliana na mkuu wa wilaya kwamba hatuko salama, maji yamepotea ghafla, kuna haja ya kufanya doria kule ambapo maji yanatoka. Tuna viashiria kwamba kuna watu wanatumia maji hayo kwa matumizi mengine pasipo kufuata utaratibu. Kwa hiyo bahati nzuri mkuu wa wilaya akaichukulia kwa uzito wa hali ya juu, akaicha kamati ya ulinzi na usalama, tukaingia kazini. Na baada ya kutembelea ndio tukaona hii eneo kama ekari 10 kilimo kinaendelea, tukafuatilia tukakuta mto umefungwa, maji yanaelekezwa yote huku. Wanaweka ratiba waachie mchana kwa maji yote kwa kwenye utawala wao, sio utawala mwingine tena. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa ni kwamba maji yote yamerudishwa mtoni. Kwa hiyo operation hii imeanza, itaendelea kwa maeneo mengine. Naamini baada ya zoezi hili kule kwenye mto tutaona maji yataanza kurejea na huduma maji itaendelea kuwa nzuri katika wakazi wa eneo la mamlaka maji Wanging'ombe.
Tukumbushe madhara ni yapi shughuli za kilimo zinapofanyika kwenye vyanzo vya maji, lakini vile vile hali ikoje mpaka sasa hivi?
Hizi shughuli za kilimo inapofanyika kwenye vyanzo vya maji, Ina madhara kama matatu makubwa. Ya kwanza ni maji ya mto unapohamisha kuelekea kwenye mashamba, wananchi kule wanakosa maji. Maana yake shughuli nyingi za uchumi kwa watu kama 150,000 zinasimama, wanaanza kutafuta maji. Taasisi zinazotoa huduma kama hospitali, shule nazo zinasimama. Wananchi wanaofanya shughuli zao mbalimbali nao wanaacha, wanafanyaje? Wanaendelea kutafuta maji. Kwa hiyo hata afya yao itadorora kwa sababu usafi wa mazingira nao utapungua. Hiyo ni watu wanakosa maji kwa haraka. Ya pili ni kwamba hii kilimo inayoendelea hapa ni kwamba wanapiga madawa ya aina mbalimbali ambayo madhara yake hayaeleweki. Haya madawa yanapigwa kwenye mashamba yako kwenye kingo za mto. Kwa hiyo mvua zinaponyesha haya madawa yote yanaelekea kwenye huo mto ambao kwa chini tunatumia maji tunawapelekea watu. Nayo ni hatari katika nini? Katika kwa afya za watu. Na lingine ni kwamba kazi kama hii ya uchumi ambao haijapangiliwa, tunawasihi wananchi kwamba ni hatari, mtu anawekeza sehemu ambayo sio salama. Kwa nayo inakuwa ni madhara tena kwa wananchi moja moja, kuwekeza sehemu ambayo hujafuata utaratibu ni mbaya. Kwa hiyo ni vizuri utaratibu ufuatwe, mtu awekeze sehemu ambayo ni salama. Madhara yake ndio haya, anawekeza kule maji yameondolewa, hasa sasa hatima yake anaingia kwenye gharama kubwa ya kumwagilia au kuingia hasara kubwa.
Na vipi kule ambako maji yalikuwa yanaenda, wananchi wangapi wanakosa maji?
Kwa pale kwenye chanzo, baada ya maji kukoma kuingia kwenye chanzo, tuliona bomba badala kujaa inachukua maji nusu yake. Bomba ya inchi 20 na inajaa badala full 100%, maji yanaingia kwa nusu yake. Kwa hiyo maana ni 50% ya maji tunachukua. Kwa maji yanayokwenda kwa watu kule imepungua kwa asilimia kama 50. Kwa hiyo kule utoaji wa huduma kwa kweli umeyumba, na kulikuwa na malalamiko mengi yalikuwa yameanza anza. Kwa bahati nzuri tulichukua hatua mapema. Nashukuru kweli uongozi wa wilaya hii wako makini na utoaji wa huduma kwa wananchi. Tukiendelea hivi, Wanging'ombe tutapiga hatua kubwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mungate Bwana Shabani Fute ameeleza namna wanavyojaribu kudhibiti kilimo karibu na vyanzo vya maji.
Nafikiri hao nitawaita kiofisi, nitawaambia kwamba hawaruhusiwi tena kuendelea kuitumia haya maji.